Cha ODM kikisubiriwa kutoa msimamo kamili kuhusu uhusiano wake na Rais William Ruto na vilevile kutoa mwelekeo kuhusiana na matamshi ya Katibu Mkuu Edwin Sifuna. Wabunge wa ODM Samuel Atandi kutoka Alego Usonga na mwenzake wa Nyando Jared Okello wamemtaka Sifuna kukoma kuzungumzia maneno ya serikali jumuishi, wakisema hilo ni jukumu la kiongozi wa chama Raila Odinga. Wawili hao walizungumza katika shule ya upili ya Aboro katika kaunti ya Siaya wakati wa uzinduzi wa mradi wa NGCDF.
If ODM was to fall, ODM would be history because of exit of Ababu Namwamba. Ababu Namwamba knew that akienda ataenda na chama. He went, Ababu is today history. Nobody even hears about Ababu Namwamba. Sasa hii Sifuna akienda, what will happen? Si tutaendelea tena maisha. Yeah, so you can, if you threaten us that you can leave ODM, you can leave. Jared Okello is here. Jared Okello has better English because Jared Okello went to school in England. He went to school in America. He can speak better English than even some of these people who are claiming to be speaking for the party. So the people speaking for the party, we can get anyone to speak for the party.
If there are disagreements, if there are disgruntled voices within the MOU that was signed by President Ruto and Raila Odinga, Raila will never resort to any proxy to pass that message to the country. Raila signed that accord by himself in broad daylight, and they addressed our nation. And therefore, if there is any problem, it is Raila Odinga who will come out to tell us, not anybody else.
Mbali na masuala